Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha Kalisti Lazaro ameungwa mkono na mkurugenzi wa kampuni ya Jaribu Africa Adventures Joseph Mbaga pamoja na Creative Secondary School kutokea Hong Kong nchini China wamejiunga kutoa msaada katika shule ya msingi Darajani iliyopo kata ya Muriet jijini Arusha. Kwa upande wake, mstahiki Meya wa Jiji la Arusha alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza nichukue fursa hii kwamba leo tuko hapa shule ya msingi Darajani ambayo niko ndani ya kata ya Sokon 1. Mimi kama diwani wa kata husika na meya wa jiji, hawa ni marafiki zangu. Huyu ni mkurugenzi wa kampuni ya Jaribu Adventure ambaye ni Bwana Alex Mbaga, Mtanzania mwenzetu ambaye alipokuja mara ya kwanza ofisini kwangu aliniambia wageni wake wanaokuja Tanzania wanataka kutoa au kufanya jambo lolote la kijamii katika jiji letu la Arusha, na wakataka shule ambayo iko mbali na mjini. Nikaona niwalete hapa Darajani, na walikuja hapa, wamepiga rangi madarasa, wametengeneza library, na leo umeona wameleta vifaa vya michezo, wameleta na vitabu, hata kama sio vya syllabus yetu, lakini angalau ukiwa na muda watoto wanaweza kusomea hapo, kuangalia na vitu mbalimbali vya michezo. Kwa Bwana Mbaga, tunakushukuru sana kwa msaada huu, asante sana.
Nashukuru sana.
Karibu tena, endelea kusaidia shule yetu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na niseme tu kwamba sisi kama jiji ambao ni hub ya utalii Tanzania, ambao ndo wageni wote wanaotoka nchi mbalimbali wanafikia Arusha, pengine ni waombe na makampuni nyingine wanapokuwa ndani ya jiji, kabla hawajaenda safari, hawajapanda mlima, kakiwa na vitu vyovyote vya kufanya vya jamii katika jiji letu la Arusha, ofisi yangu na ofisi ya mkurugenzi wa jiji ziko wazi kwa ajili ya shughuli hiyo. Tutaendelea kupokea zawadi na misaada ambayo kama watalii wataona kwamba kuliko kwenda tu porini kuangalia wanyama, lakini wanaweza kufanya katika pati ya safari yao kufanya jambo kwa ajili ya jamii kama walivyofanya hapa. Ofisi yangu bado iko wazi kukaribisha baadhi ya makampuni ambayo yako tayari kufanya hivi. Tunakushukuru sana Bwana Alex. Asante sana.
Nashukuru sana.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Jaribu African Adventures amesema mfumo huu wa kutoa misaada utaendelea kila mwaka.
Kwa niaba ya kampuni yangu pamoja na wafanyakazi wengine, ningependa kumshukuru Meya kwa kutukaribisha hapa na kuweza kutoa hii misaada yetu. Naweza kusema tu jambo moja kwamba sisi sio mara ya kwanza, ni kwamba actually kampuni yetu sisi tumebase kwenye responsible tourism, kwa sababu jaribu kuangalia kwamba wageni wengi wanaokuja ni kwamba wanataka wajue vile vile culture, the way tunavyoishi, na vile vile katika upande wa elimu ndio sehemu pekee wanaona kwamba hata wakisaidia au wakichangia, basi inaweza wakatoa benefits direct kwa walengwa ambao ni vijana ambao ni kizazi cha kesho. Kwa mimi niseme tu kwamba tutaendelea na moyo huu, na hii ni program, ni continuous program ambayo kila mwaka inafanyika na tutaendelea kwa support. Asanteni sana.
Kwa upande wa walimu wa Creative Secondary School kutoka Hong Kong walikuwa na haya ya kusema.
Hi, thank you very much for having us here. It's such a privilege to come and to be involved in a cross-cultural educational experience for all the children. So for our students in Hong Kong to actually be able to experience Africa and the culture of Africa and meet the people of Africa is such an experience we couldn't even imagine how wonderful that is. So it helps all of us break down the stereotypes and understanding each other. And I think maybe for the students here to meet some students from Hong Kong, from Asia, from a completely different place is a really rich experience for everybody. So thank you very much for having us. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yes, thank you very much for the very warm welcome we've had. As teachers, obviously, and working on an international circuit of jobs, I personally am very impassioned of priorities in schools and budgets that are given for literacy and for improving language, because language is the international communication media. So it's wonderful for our students to meet your students and for us to practice a tiny bit of Swahili in the vehicles and for them to understand a bit about your culture and see your dress and the way you live, which is fabulous. Thank you very much for having us.
Sitazungumza kwa Kiingereza, nitazungumza kwa Kiswahili kwa sababu mimi ni mwenyeji. Hasa mimi yale ambayo ningependa kusema, ningependa kumshukuru Bwana Meya na Bwana Roni na Bwana Josefu ambao wamenisaidia katika kuandaa safari hii. Tulifanya safari hii mwaka jana, lakini mwaka huu naona kuwa wamejitahidi vilivyo, na tuna raha kabisa kuja hapa kusaidia, na jinsi ambavyo nyinyi pia mmetupokea, tunashukuru kabisa.
Na natumai kuwa mwaka ujao pia tutakuwa na wanafunzi kama hawa, alafu mtatupokea vivi hivi, na hii ni kazi ambayo ningependa iendelee, mradi tu Mwenyezi Mungu ametupa uhai. Sina mengi ya kusema, nashukuru.
Ikumbuke kwamba misaada hii ni endelevu kwa kila mwaka na misaada ambayo imetolewa shuleni hapo ni pamoja na mipira, vitabu na jezi za michezo. Nikiripoti kutoka Kismaty TV, jina langu ni Glory Makupa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.